Obvious, yani wala hutaki kuuliza kwamba hii kwamba sio rasmi. Huyu ndio mdhamini. Kwa hiyo hata mifumo ambayo uingiaji tunaitumia ya mdhamini mkuu, na mdhamini anaweza kutuwezesha si kuingia uwanjani kwa sababu ana
Sasa ukifanya malipo kwa mifumo hiyo ya Vodacom, kuna pesa ambayo si kuna makato ambayo mdhamini naye pia anapata tiketi namna ambavyo zinanunuliwa.
ambayo ni mdhamini ndio. Sasa mdhamini hapo atapataje hasara? Baadaye aje kuambia apata hasara. Kama angepata angepewa hiyo pia na
Ndio maana nimesema Maulid, narudi tena kwangu mimi sio taarifa rasmi, lakini tunapaswa kujifunza tukimpata mdhamini ambaye anasema anajitoa kwa kupata hasara.
Ndio.
Yes, lazima tuipokee, tujifunze ili anapokuja mdhamini mwingine tuangalie, tusimpe pia hasara, kwa sababu is give and take.
Nipe nikupe.
Yes, anatupa pesa. Unajua ufadhili ndio mfumo ambao mtu anakupa pesa tu, yani wewe unaenda kula kuku, yeye anatoa pesa. Lakini tukisema udhamini, lazima na yeye apate pesa.
Na Kabisa na
Udhamini kuna ufadhili na udhamini sponsorship. Sponsorship ni nipe nikupe, give and take. Huyu mdhamini anategemea kwamba yeye kwa brandi yake aingize mzigo. Sasa leo anapokuja Oscar akatuambia bwana yule mkubwa alipata hasara, manake hajapata.
Lakini kama
Ama mkongwe, maana wewe mkongwe nao umekaa kwingi, unafahamu mambo haya.
yes.
Anapataje hasara katika ligi kama hii yenye mapesa mengi, yenye mashabiki?
Unajua ni bado nahisi ni to me nasema ni hearsays. Wao wenyewe hawajatoka kutoka hadharani wakasema hivyo. Oscar akasema ni habari ambazo zisizo rasmi.
Zisizo rasmi.
Hasara wamesema
Walisema mpata hasara, hasara walisema.
No, hasara Vodacom mwenyewe wamesema.
Lakini kusema kupata hasara za kiuendeshaji, I don't think kama ni uendeshaji ligi peke yake, kwa sababu Vodacom si wadhamini ligi peke yake.
Huku wangekuwa wanapata faida basi wasingejitoa.
Sasa
Kwa nini wamejitoa? Labda wewe unajua kwa nini?
mimi mpaka sasa Maulid, mpaka sasa wamesema
Walisema wenyewe kwamba kampuni imeingia
jamani, it's official.
imeingia kwamba imeingia.
hasara na miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha hasara hiyo ni Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sasa pamoja na yote hivi, Maulid, unapokuja kusponsorship kitu au mimi napokuja kusponsor, wewe unapokuwa kwa sponsor wangu somewhere, nasema bana, mimi siwezi kutoka kwa sababu umeniingiza hasara, without ku elaborate hii hasara imetokana na nini na nini na nini, bado nitakuwa sikuelewi. Lazima uniambie umeniingiza hasara kwenye nyanja moja, mbili, tatu. Oscar alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya some of the nani ambazo alikuwa amezungumza kuhusiana na mambo ya ticket, issue za ticketing kupitia miamala ambayo ilikuwa inatakiwa ilipwe na Vodacom, lakini bado pia pamoja na hivyo kuna watu ambao hawatumii miamala ya kampuni ya simu ambayo inatumika ambao ni sponsors wa ligi. Hao nao watakwenda wapi? Bahati mbaya sana inanipa picha kuelekea kwenye ile wanasema conflict of interest. Kwa mfano, kuna kipindi African Lyon nadhani nakumbuka walikuwa na sponsorship ya kampuni nyingine ya simu. Wakati huo ligi inaendeshwa na Vodacom. Bado hali ilikuwa mbaya na walitolewa hata mabango yao pale katika uwanja nadhani wa Benjamin Mkapa kwamba hauwezi kuweka hili tangazo hapa kwa sababu kuna conflict of interest. Inawezekana pia na wao katika mazingira ya kawaida, je, kuna watu wote wanaweza kupitia miamala hii kulipia hizo ticket kwa mfano kupitia miamala ya simu za Vodacom peke yake? Kuna watu wanatumia miamala mingine ya simu, sio? Kwa hiyo nadhani bado pia kuna conflict of interest, lakini pia mimi bado ninachoshangaa ni kwamba sijasikia amefanya elaboration, tumepata hasara katika nyanja moja, mbili, tatu. Sawa, miongoni mwa sehemu tumepata hasara ni katika Vodacom Premier League. How? Hicho ndicho ambacho nikipata ili tunaweza kuzungumza.
Ila nahisi hapo hapo Kite, kabla tuja nani, hapo hapo kiungo.
Umeelewa?
Ina maana hapo sasa unatakiwa kujua kazi ya Vodacom ni nini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hisi tukishapata jibu lake hilo, majibu yako yatakuwa yamepatikana.